Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi. Leo tuko katika mlango machukizo ya swala. Faslun fi makruhati swala. Makruhu kuacha ni bora, makruhu au karaha, si vizuri kulitenda hilo, na ingawa haliharibu chochote kwenye swala, lakini halina maana yoyote. Anasema yukrahu, ni karaha, iltifatu biwajhihi, kugeuza uso wake wakati yuko ndani ya swala. Yeye ameelekea kibla anaswali, halafu uso anageuza geuza, mara tazama huku, mara tazama huku. Ni karaha, sio jambo zuri. Illa lihajati, isipokuwa kwa udhuru. Machukizo ya swala ni yale ambayo hutia nguvu kuyaacha. Kwa nini? Kwa sababu sheria imetaka kujizuia nayo hayo, la si katika njia ya wajibu. Hapana, ni vizuri kuacha. Kwa hiyo kugeuza uso ndani ya swala sio jambo zuri. Inasemekana, iko hadithi inasema mtu anaposimama kwenye swala, Allahu Akbar, Mtume anasema ananong'ona na Mola wake mtu huyo. Kunong'ona maana yake ni kuongea jambo muhimu mwingine asisikie, ndio kunong'ona. Sasa mtu anapogeuka, Mungu anamwambia, wewe unamgeukia nani aliyo bora kuliko mimi? Akigeuza mara ya pili, basi Mungu anaachana naye. Unamgeukia nani huko tena ambaye ni bora kuliko mimi? Wewe unanong'ona na mimi hapa, unapepesa pesa huko tena macho vipi kipindi kile? Sasa si vizuri ule ukageuka uko ndani ya swala, isipokuwa kwa udhuru, labda unataka kutema mate, na si ndani ya msikitini, nje. Umekaa tu unaswali nje, mate yamekujaa au kohozi, unaweza ukageuka ukatema hapo. Hii si kwamba kwa jambo lingine lolote. Mwingine anatazama watu tu, hasa anageuka hivi hivi. Wa raf'u al-basari ila samai, na kuyainua macho kuangalia juu ni karaha, ndio kufanya namna hii. Wa kafu sha'rihi, na kuzuia nywele zake, kuzizuia, au thawbihi, au nguo yake. Kinachosemwa hapa yale manywele marefu marefu ukayafanya kama hivi ni karaha, wewe yache tu. Wa wad'u yadihi, na kuweka mkono wake ala famihi, kinywani, bila haja, pasina kuwa na udhuru, kuzuia namna hii. Wa mashu ghubari jabhatihi, Na kupangusa vumbi usoni pale, kwani kufanya hivyo ni kuondoa zile athari za ibada. Kama pana vumbi, acha hivyo hivyo mpaka liondoke lenyewe, ni karaha. Wa taswiyatul hasa fi makani sujudihi, na kulinganisha zile kokoto changarawe mahala ambapo anaposujudi. Changarawe maana yake ile msikiti ya Mtume salama wakati huo ilikuwa kama vile nje pale. Sasa unapoweka uso kuna changarawe ndio dogo. Sasa kuziweka sawa hizi zisikuumize, kulinganisha linganisha hapo vizuri, unaweka vizuri, wewe weka uso wako. Wa mithluhu, na mfano huo, taswiyatu turabi wa nahwi, kulinganisha pia udongo kuweka sawa kama hakuna changarawe, pia na mfano kama huo. Walqiyamu ala rijlin, na kusimama na mguu mmoja. Walqiyamu ala rijlin, na kusimama huko ndani ya swala mguu mmoja, afu umeinua namna hii ni karaha. Watakdimuha, na kutanguliza mmoja namna hii, mwingine uko mbele kama imesimama namna hii pia si vizuri. Walasquha bil ukhra, na kuambatanisha mguu kwa mwingine ukaukanyagia namna hii, umekanyaga namna hii. Hii yote inaondoa khushu'i. Wassalatu haqinan, na kuswali hali ya kuwa anasukumwa na mkojo, choo kidogo kinamuuma, yeye anaswali, anahirimia swala, ni karaha. Nenda haja huko chooni, kapunguza mkojo, atawadha upya. Au haqiban, au choo kikubwa kinamsukuma, kapunguze, unakuja unaswali. Au haziqan, au upepo, lugha ya leo inajulikana, ushuzi, unauma, sio unajibana bana, unajibana bana bana bana, fyatua, nenda katawadhe kule, unarudi uchukua nini swali. Lakini in wasi'a alwaqtu, kama wakati upo. Lakini kama wakati umebana nao pia, basi jibadebane ndio umalize. Sawa hapo. Wa ma'a tawqani ta'ami, na pamoja na kutamani chakula, chakula kipo, in wasia aidan, pia kama wasaa upo, lakini ukila wakati wa swala ukatoka, kwanza swali kwanza, kwani njaa utakufa. Kama muda upo, basi unatanguliza chakula pale. Ruya Bukhari wa Muslim, hadithi imepokea na Bukhari na Muslim an Ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, idha wudi'a ashaa ahadukum, kikiwekwa chakula cha jioni cha mmoja wenu, kikiwekwa kikiletwa, wa uqimati salatu, na swala inakimiwa, fabda'u bil ashai, anzeni kula kwanza. Nelapo swala, maana asha ni chakula cha jioni hapa, maana yake chakula kipo wakati umeingia wa isha mfano, basi unakula hapo kuna kuswali isha, muda si mrefu. Hapo dini ilivyokuwa mpangilio mzuri hapo. Mtume sallam anasema dini imejengewa katika mazingira mepesi, adinu yusru, imejengewa katika mazingira mepesi. Hatoifanyia nguvu yoyote ule isipokuwa atashindwa. Ili tabaki pale pale ni mazingira yake mepesi. In wasi'a alwaqtu, in wasi'a aidha, kama wakati upo pia, Utakula kwanza alafu unakwenda kuswali. Wa ila, kama wakati bado kidogo tu wa kumalizika ule wakati wa muda wa swala, salla faura, ataswali chap chap. Bihaithu law ishtaghala bitaami, kwa hali ya kuwa lau akishughulika kwa ajili ya kula au qadai la haja au kwenda kukidhi ile haja, kharaja alwaqt, wakati utatoka, basi ataacha kula au atakwenda kule kupunguza ule mkojo, atajibanabana kwa anataka kutoka, basi shamaliza na kwenda kula. Wa an yabsuqa fi ghairi almasjidi, na kutema mate isiyokuwa msikitini, ayaminihi, kutemea mate kuliani ni karaha, au kubalatahu, au kutema mbele usoni hapo. Wa yahrumu fil masjidi, ni haramu kutema mate msikitini. An Anas ibn Malik, hadithi inatoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa nukhamata fil qiblati, Mtume siku moja aliona nukhama, nukhama makohozi, fil qiblati, mbele kule. Fashakka dhalika alayhi, ikawa tabu kwake Mtume sallama, yani hakupendezwa. Hata ruya fi wajhihi, mpaka pakaonwa katika uso wake kuchukizwa. Faqama, akasimama Mtume, fahakahu biyadihi, akakwangua yale makohozi kwa mkono wake. Faqala, Mtume akasema, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, idha qama fi salatihi, akisimama katika swala yake, fa innahu, hakika mambo yalivyo, yunaji rabbahu, anaongea na Mola wake.